Wataumizana wote, ngozi zao laini. Wao wakipigana wanakuwa wekundu kama wa saa 4 wamejipaka usoni. Yaani eka eka. Wamepigana jamani. Mimi jamani wananichosha. Hebu nishaulini bwana, mimi ushauri wenu unaupata kwenu, kama nilivalie njuga hili nalo kama kaida yangu, kati kuvalia njuga mambo ya watu, niambie na hili nilivalie njuga.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yetu bana ni mama yake na Salama. Tunapiga naye story kidogo hapa manake huyu mama ndo aliyetupa ule mchongo wote wa Mama France na mwenzake Mama Latifa kuanza kuibiana mabwana. Tupo hapa kupiga naye story kidogo. Tuseme kwanza yeye amesikiaje baada ya kusikia wenzake wamepigana mpaka mwingine anampeleka polisi mwenzake. Kwanza habari ya leo.
Salama.
Kwanza hivi wewe umeshawahi kupiganiana na mwanaume?
Sijawahi kwa kweli, sinaga protocol hiyo. Mimi ukiona tu mwanaume amenishinda na muacha aende huko anapoona panafaa. Sijawahi kupigana kwa kweli, hilo najisifia na ninajipa big up kabisa.
Watu wanasema wanaruka za angani angani wanapigana kwa sababu ya mwanaume.
Sijawahi tangia nizaliwe.
Okay. Sasa umewasikia hawa ndugu zako?
Nawasikia hadi huyo mama nani, Mama Latifa, yeye ndo kasababisha mwenzake amchukue, yeye ndo kamchukulia mume mwenzie. Yeye ndio japo wamepigana, hajaumia kokote yule dada, lakini yeye ndo kakimbilia polisi. Unajua dada ni mshali yule. Unajua dada ni mgaigai yule. Yaani dada hajielewi, sijui ni kwenye kundi gani jamani. Yaani nimechoka.
Sawa, yeye kwenda polisi sawa, labda alikuwa anataka atibiwe. Lakini sasa huyu Mama France naye kwenda kumpiga mwenzake nyumbani kwake.
Hasira. Na Mama France jamani, nilishawaambia Mama France anaonekana ni mvivu wa kupambana na haya maisha. Kwa sababu gani kinachofanya anaenda kupigana, anapigana nini? Kuhusiana na nini?
Mume wake.
Kwa mume gani wa kwenda kumpigania, kujishusha CV? Mwanamke unayejiamini, mwanamke mwenye ujasiri na ushujaa, unashindwa kupambania mambo yako kwa design nyingine mpaka uende ukafanye hivyo. Jamani. Mbona wananichosha? Mimi sipendi, ila Mama Latifa na wewe ndiyo kweli mwenzako umemchukulia mume wake, wewe ungetafuta suluhu. Hicho sio kwenda polisi. Haya, kesi inahamia polisi sasa.
Yeye amesema alimuumiza sana. Anasema alimuumiza, kwa hiyo akataka kutibiwa ndo akaambiwa mpaka PO3.
Hapana, ni muongo. Yule mama ni mgaigai, yule mama ana roho moja, ana roho moja ya roho mbaya. Hiyo ni roho mbaya ambayo kidunia haistahili. Ni roho gani hiyo? Mumeo umchukulie polisi umpeleke kweli jamani? Na unajua kabisa yule mama hana maisha, hana kuja kumtoa kule polisi ni nani? Anayejua kuja kumtoa polisi ni nani? Kweli unavyomfanyia binadamu mwenzio ufanye haki wala nini? Na mimi ninavyokuambia, kama kaida yangu nikivaliaga njuga jambo, usilifanye jambo lako mimi nikalivalia njuga mimi. Nikarudi tena kwa Mama France kumpa kampani. Sababu sasa hivi hata nilimdelete huko. Ila sasa usitafute yawe huko. Usitafute kunigombanisha na mwanao. Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini unakuwa na mambo ya ajabu? Hebu kuwa kama binadamu basi.
Yeye Mama Latifa anachoongea ni kwamba yeye pale kwanza mwanaume mwenyewe ameshaachana naye, kwa hiyo huyu mwanamke bado anamfuatilia wa nini?
Ameachana naye na uhakika?
Alisema ameachana naye, lakini baadaye tena akasema mwanaume mwenyewe siachani naye tena.
Sasa unamuona kwamba bado ni mgaigai, haeleweki, yupo kama maamuma, yani huku yupo, huku yupo, huku yupo, huku yupo. Wewe ni binadamu gani wewe Mama Latifa wewe? Usiojielewa wewe. Mbona unakuwa na tabia za kishetani? Hiyo ni roho mbaya. Usimfanyie hivyo wakati wewe ulishaenda kanisani na unajua nini maana ya kanisa na madhabahu. Sio kwamba simjui Mungu jamani. Mungu namjua vizuri sana. Na ratiba zake na kanuni zake, kwa sababu mimi nimesoma hadi hayo mafundisho yenyewe. Lakini sasa hivi nimejikuta nimeingia kama kwenye Uislamu fulani hivi. Yaani nimejikuta yani haya mambo yamenifanya nimekuwa Muislamu kabisa. Yaani sasa hivi yani naiabudu na mimi sasa hivi sina ibada, ibada yangu nafanyia ndani. Kutwa maana mimi ni wa kuchoma dawa. Kutwa mimi wa kuwasha viudi. Kama sina mashetani pia kwa ndani kwangu, Mungu aninusuru kwa hiyo. Kwa kweli.
Yule mama labda anavyokuja anapigania mume, hakukuwa na njia nyingine labda ya kumrudisha mume wake bila kwenda kupigana na Mama Latifa.
Njia zipo kwa sababu na mimi nilimdelete kwa sababu nilimuona punguani, ila kwa sasa naona kama nirudi kumpa kampani au mnalionaje hilo ndugu zangu? Maana nipeni ushauri na nyinyi basi. Kama mnataka mimi nimpe kampani, niambieni sasa Mama Salama mpe kampani huyu. Muinue huyu.
Ili nijue namsaidiaje jamani, maana yupo kwenye dimbwi huyu, anapelekwa polisi, ana hela gani ya kulipa huyu jamani? Anapelekwa polisi, ana nini cha kulipa yule dada kama atafuti balaa? Anaenda kulipa nini? Ana nini? Mume alishamkimbia muda. Hana hata akiba. Sana sana ameambulia sasa hivi kukopa mikopo ya watu, anadaiwa marejesho yule eka eka. Kwa sababu mume ndo kasababisha. Leo akija kufilisiwa baba utalalamika wewe. Utanungunika kweli wewe? Hebu maacheni roho hizo wanaume, msio na roho mbaya. Hiyo ni roho mbaya.
Okay. Sawa, sasa tuangalie labda upande wa huyu mwanaume. Huyu mwanaume na tunaambiwa tangu ametelekeza familia haonekani, na chanzo ni huyu Mama Latifa. Labda inakuwa sababu ni nini? Kwamba Mama France mkali au nini? Kwamba akisha alivyoibiwa bwana akawa mkali ndio maana bwana amekimbia moja kwa moja au imekuwaje?
Yaani yule mimi najua nashindwa hata kuielezea hii ndugu yangu. Ninachokitaka kukifanya mimi leo labda nimsaidie tu kitu kimoja. Kwa sababu baba France anaweza kaata kalogwa.
Na Mama Latifa.
Ashindwi. Ndio tunarudi pale pale kwenye hivi viuganga uganga, viuchawi uchawi. Mama Latifa naye si mchawi mchawi tu, maombi gani na wewe unaamini? Haya mapenzi ya kuvutana wanaume wa watu kuwavuta na dawa, unampombaza mpaka anasahau familia yake. Ule ni uchawi kwa baba France ule ni uchawi kabisa. Kama mke wake alimwona ana kasoro, mbona hakumwambia siku zote na kazaa naye watoto? Na maana nani anafanya hilo? Uchawi huu ni uchawi ndugu yangu, na umetumika. Alafu mimi ndio maana nakwambia niache ile jambo niliingilie kati embo kwanza kidogo nilieke sawa. Haya mambo yashakuwa mazito, yule kashaona anazidiwa nguvu yule bwana. Namsaidia jamani. Maoni yenu, mkinipa maoni mazuri kweli mimi namsaidia. Hebu niambieni nimsaidie.
Mama France amesema yeye aliamua aendelee kupigana naye na bado ataendelea kupigana naye mpaka ahakikishe mume wake anarudi kwenye himaya yake.
Sasa hiyo ni ujinga. Atakuja kupasuka apasuke mingumi mingeu mingeu mingeu, inampa faida gani?
Watu wanasema labda ile ngozi yake laini watakuja kuumizana.
Wataumizana wote, ngozi zao laini. Wao wakipigana wanakuwa wekundu kama ua saa 4 wamejipaka usoni. Yaani eka eka. Wamepigana yani jamani. Mimi jamani wananichosha. Hebu nishaulini bwana, mimi ushauri wenu unaupata kwenu. Kama nilivalie njuga hili nalo kama kaida yangu, kati kuvalia njuga mambo ya watu, niambie na hili nilivalie njuga.
Au ushindwe.
Sishindwi. Nashindwaje kwa mfano? Ndio maana nawaambia pale wanishauri, wadondoke tu comment zao, mimi nitazisikiliza, haki ya Mungu nawapia. Nishaulini tu.
Sema bwana hawa hapa hawa lazima wasimamie, labda hapo baba France arudi kule, Mama Latifa naye akome.
Ndio maana nawaambia waniambie mimi nilivalie njuga, huyo nimpeleke sehemu zangu, huyo anarudi baba France mwenyewe na mtamuona akija kujitrendisha na mkewe wakiwa wako live na mahaba mazito kama tuila kwanza.
Wanasema Mama France siku hizi amekuwa kiburi kiburi sana, labda amechanganyikiwa sijui baada ya kuachwa na bwana.
Kudata. Si hajazoea kukaa bila kuwekewa kodi ya meza, anadata, yani ule kadata. Muoneni huruma, kadata. Sio akili yake.
Labda tunapoelekea mwishoni mwishoni, unaweza ukawashaurije hao watu wawili sasa, kwa sababu watu wazima alafu wanapigana na wanachopigania ni mwanaume.
Kwa ushauri wangu tu tafuteni suluhu. Kupelekana polisi, kupigana ni kujizalilisha tu. Hebu tafuteni suluhu ya haya. Mambo yasiwe mengi.
Okay bwana, asante kwa muda wako.